Bana, taarifa zikufikie kwamba bado tupo na tuko imara kweli kweli. Lengo letu ni kuendelea kukujuza taarifa za usajili na ndio wakati wake huu. Usipozisikia wakati huu hauwezi kusikia tena na tena na tena. Sasa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ni kana kwamba wanakwenda kutibua dili, wanakwenda kupindua meza, wanakwenda kufanya comeback ya kibabe kweli kweli. Taarifa zinaeleza yuko mchezaji ambaye wameshamalizana naye kwenye mazungumzo, ijapokuwa klabu ya Yanga ilifika na kuanza kuzungumza naye, si mwingine mwamba kweli kweli, mwite Keresto kutokea pale Sekhukhune United ya Afrika Kusini.
United. Yes.
Yanga wanamtaka winga huyu wa kushoto, Simba pia wanamtaka winga huyu wa kushoto.
Ndio. Yes.
Lakini Yanga si winga tu peke yake, Yanga wanamtaka na kocha pia wa Sekhukhune, na hivyo kocha kama alipendekeza na mchezaji huyu wa Sekhukhune aje naye.
Wa Sekhukhune United.
Sasa Simba inaonekana wamevamia dili, wameteka, wanataka wamsainishe kibabe kweli kweli.
Yes. Kabisa.
Wana Katalambula, shughuli ndio iko hivyo mezani na shughuli ni nzito kweli kweli.
Naam. Sahihi. Yes.
Mambo yako vipi hapo kwako? Hebu tujuze.
Moja ya wachezaji bora sana ambao wanapatikana katika ligi ya South Africa, lakini ni mchezaji ambaye CV yake pia ni kubwa na inajitosheleza.
Yes.
Yes, kama ulivyosema awali, Young Africans ndio walikuwa wa kwanza kuweza kumshawishi mchezaji kuweza kumpata, na walianza mazungumzo na timu, lakini baadaye tunasema dili wame hijack, yani kwa maana Simba wamekuja kupindua meza kibabe baada ya wao kumtumia kocha wao kwa maana Steve Barker. Ni mchezaji ambaye anamfahamu na alishawahi kuwa naye kwenye baadhi ya sehemu ambazo amewahi kupita. Kwa hiyo imekuwa rahisi yeye kumshawishi, na mpaka hivi sasa tunazungumza tayari maslahi binafsi wameshakubaliana. Ni swala tu la wao Simba kuambiwa ni kiasi gani cha pesa ambacho anatakiwa kukitoa kwenda Sekhukhune ili kumchukua mchezaji husika Kelesto. Labda tuangalie profile yake. Anasomeka kama Kelesto, lakini kule South Africa wanalitamka Kelechi Goodman Makgalwa. Hivyo ndivyo ambavyo wao wanamtamka. Ni raia wa Afrika Kusini, lakini ni mchezaji ambaye anacheza eneo la kiungo mshambuliaji. Anatumia mguu wa kulia, lakini anacheza zaidi upande wa kushoto, ingawaje pia anao uwezo wa kutokea upande wa kulia. Kwa hiyo tunasema ni versatile player. Kulia anacheza, kushoto anacheza. Ni winga ambaye anasifika kwa kasi, lakini pia ni winga ambaye ni mzuri kwenye kutengeneza nafasi. Spidi pamoja na nguvu ni vitu ambavyo vinamfanya yeye aonekane kuwa bora. Miongoni mwa timu ambazo amewahi kupita ni pamoja na TS Galaxy, amepita hapo, lakini pia Maritzburg United amewahi kucheza, Mamelodi Sundowns pia amepita, na hivi sasa yupo Sekhukhune United. Kwa hiyo unaweza ukaona aina ya timu ambazo yeye amepita mchezaji huyu kwa maana Kelesto.
Sawa.
Lakini ni mchezaji ambaye pia ana takwimu nzuri, ingawaje si nzuri sana kwenye ufungaji, lakini kwenye kutengeneza nafasi amekuwa akifanya vizuri.
Okay. Yeah.
Niliandaa takwimu zake yeye tangu mwaka 2024, msimu wa mwaka 2024 2025 alicheza mechi 26 na kufunga magoli 4 na kutoa asisti 11.
Yes. Okay.
Ilikuwa ni msimu wake mzuri sana. Lakini msimu uliofuata kwa maana msimu wa mwaka 2025 2026, kwa maana msimu ambao umemalizika, katika mechi 27 ambazo amezicheza sawa na dakika 1810, hajafunga goli lolote, lakini ametoa assist 7.
Ndio. Yeah.
Ila ni mchezaji ambaye amepata man of the match 4 katika ligi ambayo anacheza kwa maana South Africa. Kwa hiyo unaweza ukaona ni mchezaji ambaye amekuwa na ubora wa hali ya juu. Lakini ni aina ya wachezaji ambao wanahitajika zaidi na kocha Steve Barker, kwa sababu ni mzuri kwenye kutengeneza nafasi.
lakini pia ni mchezaji mwenye kasi, na tumeona staili ya uchezaji ya Simba chini ya Steve Barker wanahitaji wachezaji wote kuwa na kasi. Umeona mchezaji ambaye hana kasi na kuwa ni ngumu yeye kuweza kupata nafasi mbele ya kocha Steve Barker. Angalia wachezaji ambao wanacheza sasa hivi, Anicet Oura, angalia Clatous Chota Chama, tumekuwa mkizungumza mbona kabadilika, sio Chama yule.
Okay.
Chama amebadilika kwa sababu anaendana na aina ya uchezaji wake.
Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo Kelechi Goodman Makgalwa, hiyo ndo profile yake kiufupi.
Sawa, sawa.
Ni mchezaji ambaye ana umri mdogo, ndio maana umeona ana vitu vingi kwenye vile ambavyo tumevizungumza kwa sababu umri wake bado ni mdogo, miaka 23 anaenda 24. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kipaji ambacho kinapatikana pale South Africa, na Simba wapo mbioni kuweza kukamilisha dili lake kuja. Personal team tayari wameshakubaliana, bado ni wao tu team na team kukubaliana mchezaji kuja katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba.
Yes. Keresto huyo alitajwa kweli kweli siku za hivi karibuni, na sisi tulizungumza kwenye meza hii hii ya tetesi kumpeleka pale mitaa ya Twiga na Jangwani, lakini ikumbukwe Simba ndio alianza mazungumzo, Yanga wakaenda wakavamia, Simba wamerejea tena kwa kishindo. Mwisho wa siku tutakuja kukupatia majibu ya uhakika, Simba au Yanga, lakini kwa sasa Simba inasemekana wana uwezekano mkubwa kweli kweli. Elewa neno tetesi, elewa neno tetesi. Nachoshwa na watu ambao kwenye tetesi wanajifanya wao wanajua vizuri mpira. Tuelewane, mtu anakuja anakuambia mwaka jana walitupa tetesi 10, zikatimia tetesi 6, 4 hazijatimia. Hilo neno tetesi. Tetesi ni makubaliano ya pande zaidi ya moja. Ikifeli sio sisi, sisi tumekuletea uwezekano na tunachambua kiufundi ili uweze kujua nini hasa ambacho kinaendelea. Ukiona zikupendezi, subiri tukichambua Simba bingwa, Simba anatisha kafu, Yanga anafunika Afrika. Hizo kama zinakufurahisha baki. Lakini kuna wakati ukicomment kitu ambacho hakijakaa sawa unakera watu. Na si binadamu pia. Bana, nakukumbusha pia Batcorit ndio ambao wanatupatia nguvu ya kuhakikisha tunakupatia wewe taarifa hizi nzuri kweli kweli, na wanapatikana pia Dar es Salaam, lakini bati zinasafirishwa popote pale, original kabisa. Piga simu nambari 0782055044. Katalambula Yusuf, kwa namna mambo jinsi yalivyo, unadhani wapi ni sehemu sahihi kwa mwamba huyu, Simba au hapo mitaa ya Twiga na Jangwani?
Yes. Yeah.
Kwa sababu wote wanamtaka. Simba walianza, Yanga wakavamia, Simba wanakwenda kumaliza dili lao.
Yes.
Hatujajua Yanga watajibu kwa kiasi gani, lakini taarifa zinaeleza mchezaji kama amesha kubaliana vizuri na klabu ya Simba.
Yes. Yeah.
Wewe unaona ni sehemu gani sahihi kwa mchezaji na nini hasa ambacho unaweza kuongezea kwenye hili dili la mwamba?
Kwangu mimi kwa kumwangalia Kelesto naona sehemu sahihi ya kwenda ni klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sababu project ambayo amepewa na kocha Steve Barker ndio ambayo imemshawishi yeye kuweza kukubaliana maslahi binafsi. Changamoto ya Young Africans bado haijajulikana mwalimu ni nani na ana falsafa zipi na atakuja kuweka kitu gani. Lakini kwa Simba tayari kocha yule pale Steve Barker, alafu pia ukiangalia ni South Africa mwenzie, lakini pia alishawahi kufanya naye kazi, lakini pia amemuonyesha namna gani yeye anaweza kwenda kumtumia.
Yes. Yeah.
Lakini pia timu yenyewe tu Simba inajiuza hasa katika michuano ya kimataifa. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri mradi ndio ambao umemshawishi mchezaji kuweza kuichagua Simba. Kwa Young Africans angeenda na angefanya vizuri, lakini kuna vitu ambavyo kama mchezaji vinaweza vikakufanya wewe usiweze ukaikubali hiyo timu, kwa sababu kama vile ambavyo nimezungumza, hajulikani mwalimu ni nani.
Sawa.
Je, huyu mwalimu mimi itakuwa vipi? Kwa hiyo inaweza ikawa changamoto.
Changamoto. Yeah.
Yes, lakini kitu ambacho atakuja kukiongeza Simba, kasi yake na dribbling ambayo amekuwa nayo na uwezo mzuri sana wa 1v1 kuweza kuwini ile battle ya 1v1. Kwa hiyo atakuja kukiongeza kitu katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba.
Okay. Simba.
Lakini kitu chengine, assist. Tumeona kinara wa assist ligi nzima ana assist 8.
Ndio.
Kitu ambacho unaweza ukaona kwamba assist 8 ni chache sana.
Chache, chache mno kabisa kabisa.
Yes, lakini huyu anasifika kwa kutengeneza nafasi za magoli. Kwa hiyo Simba kama watapata striker mwingine ambaye ana uwezo zaidi ya waliokuwepo, kwa maana Selemani Mwalimu, Sasa hivi wanalazimika kucheza na force number 9 kwa maana ya Elie Mpanzu. Anajulikana yeye ni mzuri sana akitokea pembeni. Kama atampata striker mzuri na anampata Kelesti, basi ataongeza assist katika timu ambayo pia itafanya magoli yawe mengi. Msimu uliopita Simba alifunga magoli mengi kutokana na uwepo wa Jean Charles Ahoua, ni mzuri sana kwenye kutengeneza nafasi.
Yeah. Au.
Kwa hiyo kama unampata Kelesto anakuja kuongeza hicho kitu katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini chengine ataongeza ushindani kwenye kikosi. Wakati mwingine unasajili mchezaji ili kuja kuwaboost hawa ambao wapo wasijisahau.
Wapo. Very sure.
Chama alikuwa na relax miaka kadhaa huko nyuma akiwa Simba.
Kabisa Katalambula. Kabisa. Yes.
Safari amerudi Chama tofauti kabisa, kwa sababu tayari pale kama wewe utazingua unaweza ukakaa nje, nafasi yako akaja akacheza Elie Mpanzu Kibisawala na akafanya vizuri.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nafasi yako anaweza akacheza Anicet Oura na bado akafanya vizuri na kadhalika.
Na kafanya vizuri kabisa kabisa.
Kwa hiyo kama unamleta huyu pia ataleta ushindani wa namba na itakuwa ni kitu kizuri sana, kwa maana itakuwa faida kwa timu na timu kiujumla.
Yes. Ndio. Okay.
Lakini kitu kingine kikubwa ni uzoefu. Ametoka ligi ngumu ya South Africa. South Africa wapo juu katika renki za CAF, kwa maana ligi yao bora sana kuliko ligi yetu.
Zakafu. Ndio.
Kwa hiyo tayari ana uzoefu mkubwa wa kucheza ligi ngumu, lakini pia ana uzoefu mkubwa wa kucheza timu kubwa. Hii pia inaweza ikaongeza kitu katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Leo hii tumeona kile ambacho amekileta Rushine De Reuck. Si kwa bahati mbaya, kwa sababu tayari ana uzoefu wa kucheza ligi ngumu na timu kubwa kwa maana Mamelodi Sundowns.
Sawa.
Kwa amekuja huko, amekuja kuongeza kitu, na leo hii Simba anajivunia kwamba wana beki bora. Kwa hiyo hicho kitu pia Kelesto akija atakiongeza. Angalia wachezaji wote ambao wametoka ligi ngumu na wamecheza timu kubwa, wameongeza kitu kikubwa.
Okay. Yeah.
Yes, unaweza ukasema sio wote, lakini kwa asilimia kubwa wamefanikisha hilo jambo. Angalia hata Ismail Tule kile ambacho amekiongeza katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo Simba wameona pia ipo faida ya kuchukua wachezaji ambao wametoka ligi ngumu, lakini pia wamecheza hizi timu kubwa. Lakini kitu chengine ni nguvu ya mashindano ya CAF. Tunajua kwamba wakati mwingine unabidi uwapate wachezaji ambao wamewahi kuchukua hilo kombe ama kucheza fainali. Wakati yupo Mamelodi ilikuwa ni mwaka 2016 ambapo Mamelodi anakuwa mabingwa wa CAF Champions League. Kwa hiyo naye alikuwepo ndani yake. Kwa hiyo kuna kitu anaweza akaja kukiongeza katika timu. Nini hasa kilikuwa kinafanyika kwa Mamelodi mpaka wao kuweza kuchukua ubingwa? Kwa hiyo wanaweza kaangalia yale yalikuwa yanafanyika nje ya uwanja, ndani ya uwanja, motisha zile ambazo zipo, motivation na kadhalika, ambazo pia anaweza akawaboost wachezaji wenzio wakaamini kwamba inawezekana. Nakumbuka wakati Arsenal wanapambana na Manchester City kwenye kuwania ubingwa wa EPL, Arsenal walivyomsajili Gabriel Jesus pamoja na Alexander Zinchenko. Kuna documentary zilikuwa zinamuonesha Alexander Zinchenko akiwa anaongea na wenzie kwenye dressing room akiwaambia kwamba inawezekana. Kuna kioja kilikuwa kinapita, kuna baadhi ya wachezaji walikuwa wanacheka, yani kama wana smile kama wanaonekana ni kitu fulani hivi ni ngumu kwa wakati ule, lakini kile ambacho alikiongeza yeye kama mchezaji ndio ambacho pia kimewafanya pia wachezaji waamini. Sajili zikafanyika za kutosha. Leo hii unazungumzia Arsenal mabingwa. Kwa hiyo inaweza isiyo kwa asilimia kubwa kwamba yeye ndo kawafanya mabingwa, lakini kuna kitu ambacho alikiongeza kwa wachezaji wenzie kama kupambana na kadhalika, ambacho pia kimewajenga nao kuamini inawezekana. Kwa hiyo naye anaweza akaja akasema kwamba hata sisi tulikuwa hivi hivi, lakini baadaye tukaamua kufanya 1 2 3 tukawa hivi. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia kinaweza kaja kaongezeka katika timu. Kwa hiyo kama Simba kimpata, basi hivyo ni vitu ambavyo anaweza kaja kuviongeza, na pengine labda tukiona Simba ikafanya vizuri hasa katika michuano ya kimataifa kwa maana CAF Champions League.
Bana, Simba huenda ikafanya vizuri kweli kweli, hasa kwenye mashindano ya kimataifa. Ni Katarawati huyo, Katalambula Yusufu, mzee wa mambo vipi, swaiba wangu na ndugu yangu wa karibu kweli kweli. Madini siku hizi yameongezeka kijana. Anachimba na kufukia mwenyewe. Mambo ni mazuri kweli kweli. Pongezi na kongole kwako Yusufu Katalambula kwa namna ambavyo umetuchambulia hivi, na mimi sitaki kutia maneno mengi, huenda nitaharibu. Unaambiwa utaharibu kutia maneno. Ishia hapo hapo Cisco. Bana, tukutane tena kwenye kipindi kingine. Hiki umekielewa. Karesto ameshatajwa hapo. Je, Yanga ama Simba? Simba na nafasi kubwa. Tetesi zinaumizwa kichwa kweli kweli, na ndio maana hata unachanganyikiwa, hujui wapi ushike. Sisi kunakuaje? Mbona jana amesema Yanga leo Simba? Ndio maana tetesi. Kizuri kinawindwa na kila mtu. Sifikiri kizuri unakitaka wewe peke yako. Simba moja kizubaa, timu nyingine inaweza kaenda kumchukua. Hivyo ndivyo ambavyo tetesi zinavyo Kwenda ama naongopa Katalambula.
Ipo hivyo, ipo hivyo.
Sawa, tukutane tena muda na wakati mwingine wa ila lika. Masalam.